Umeme wa maji unazalishwa kwa bei ambayo ni nafuu sana, ni kwa unit ni shilingi 36 tu kwa unit moja. Kwa hiyo ina maana bei ya umeme itashuka na Mtanzania ataweza kukidhi mahitaji yake.
Mtazamaji, mnamo mwaka 2024 Februari tarehe 25, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetangaza kwamba itazindua rasmi bwawa la umeme la Julius Nyerere katika mto Rufiji. Hiyo ndiyo tarehe rasmi ambapo bwawa hilo litaanza kuzalisha umeme. Wakati hilo likitangazwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa tufahamu mradi huo umefikia wapi.
Nchi huwezi ukaendelea ukawa na viwanda kama huna umeme wako. Na ile Nyerere damu ikishaanza kufanya kazi, tumepanga bei ya umeme tuishushe chini. Tukishashusha chini, maana yake bidhaa zitakazokuwa zinazalishwa kwenye viwanda zitakuwa za bei ya chini. Kwa hiyo tutaweza kushindana kwenye masoko ya kidunia. Ukitengeneza nguo yako itakuwa bei nzuri. Ukitengeneza sigara yako kutokana na tumbaku ya mishamo itakuwa na bei nzuri. Ukishindana pamba, kila kitu kitakwenda vizuri na tutaweza kushika soko la Afrika na soko la dunia.
Na leo tuanze na eneo maalum la uzalishaji kwenye powerhouse, eneo lenye mitambo inayozalisha umeme. Hapo ndipo ambapo umeme unazalishwa. Kampuni ya Arab Contractors Limited ya kutoka nchini Misri ndio inayofanya mradi huu, na tayari eneo la uzalishaji yani powerhouse limeshaunganishwa na eneo la kupokea umeme yani switch yard, na eneo la kupokea umeme yani switch yard limeshaunganishwa na mkondo wa umeme wa taifa yani National Power Grid. Hapa ni eneo la switch yard na hapa ni eneo la bwawa, na hizi zinaitwa saddle dams. Hizi hutumika kuzuia mafuriko na hivyo hujengwa pembeni ya bwawa kuzunguka bwawa. Eneo lote kuzunguka bwawa limejengwa. Wakati huo kuta hizi pia kwa chini zimewekwa barabara na kwa hivyo zitatumika pia kama barabara. Hapa ni muonekano wa bwawa kwa juu, yani main view, na hili ni eneo lenye sehemu za mahandaki ya maji kupita. Muonekano wake wa juu ni hivyo. Wataalam, engineers na technicians wako hapo. Hili ni eneo la powerhouse, lile eneo la uzalishaji. Hasa leo tujikite hapa. Hapa ndipo kila kitu kinafanyika. Uzalishaji wote unafanyika hapa. Waya za umeme zinatoka humo ndani kuingia kwenye mfumo wa switchyard na kuingia kwenye gridi ya taifa moja kwa moja. Kwa kifupi, kila kinachozalishwa kwenye bwawa hili kinatoka hapa, na hapa ndiyo moyo wa mradi. Tizama hizo waya za umeme zinatoka hapo, zinaingia moja kwa moja kwenye kituo na kwenda kwenye gridi ya taifa kwa ajili ya watu kuanza kutumia. Hapa vifaa mbalimbali na mashine mbalimbali ziko kazini, unaweza kuona work on progress. Maji yanaingizwa katika eneo hili, kwa hivyo mkondo unafunguliwa, mkondo wa mto unafunguliwa njia ili maji yaweze kuingia. Wakati huo eneo hilo linaendelea kuondolewa mawe ili kina cha mto kiwe kile kinachofaa. Unaweza kushuhudia vifaa na mashine mbalimbali zikiwa kwenye kazi. Unaweza kuziona hizi mashine mbalimbali, nyingine zikitengeneza barabara, nyingine zikitengeneza mitaro. Na hapa ni ndani ya hii powerhouse, eneo la uzalishaji. Unakutana na wataalamu wakiendelea kufanya shughuli mbalimbali, zikiwepo shughuli za kawaida za upambaji, lakini pia shughuli za kawaida za upendeshaji wa jengo na shughuli za usukaji wa mitambo. Hivi ni vinu vya uzalishaji. Hizi ni units kadhaa, ziko 9 kwa jumla. Hizi subunits kila moja itazalisha megawatt 235 na ziko 9 kwa jumla zitazalisha megawatt 2115. Mtazamaji, mradi huu umeigharimu serikali takriban trilioni 6.5 na unatarajia kuendelea kuigharimu pesa zaidi ya hiyo kwa kadri unavyoendelea kuwekwa katika ubora na viwango. Katika switchyard kuna transformer zaidi ya 27 ili kuhakikisha kwamba umeme unapozwa na kuchochewa katika viwango vinavyotakiwa. Hapo kampuni ya Arab Contractors Inaendelea kuhakikisha jambo hili linafanyika ikishirikiana kwa karibu kabisa na kampuni ya umeme ya Elsewedy Electric. Hapa ni eneo la makazi. Katika eneo hili watumishi wanaosimamia mradi huu na kuongoza mradi huu watakaa hapo, lakini pia ofisi za mradi huu zitakuwa hapo. Hiki ni kijiji cha waendesha mradi. Eneo hili limejengwa katika viwango na likapigwa fensi imara kwa sababu liko katikati ya eneo la hifadhi ya Julius Nyerere National Park. Barabara za kufikia mradi ziko kwenye viwango. Minara ya mawasiliano pia ipo katika eneo hili. Unaweza kuona barabara zinaendelea kuwekwa lami, sio kiwango cha lami, lami. Kwa hivyo watu watakuwa wakitoka moja kwa moja wanaweza kufika eneo la mradi, na ikumbukwe daraja limeshajengwa kuvuka ng'ambo ya mto. Kwa hivyo barabara hii itakuwezesha pia mtazamaji, itakuwezesha kufika eneo la mradi. Baada ya kushuhudia mradi huu, tuachie maoni kwa mtazamo wako, unasemaje kuhusu spidi ya mradi huu? Iko vizuri? Lakini pia unasemaje kuhusu mradi huu utakapoanza?
Kama unavyoona Mtanzania mwenzangu, mradi uko kwenye utekelezaji kwa kasi sana, na tunatarajia kwamba ifikapo 2022 mwezi Juni mradi huu utaweza kukabidhiwa kwa ajili ya kuleta yale mabadiliko ambayo yanatarajiwa. Kama unavyofahamu, sasa hivi Tanzania tuna megawati takriban 1600 na mradi huu unaleta megawati 2115. Ni karibu zaidi ya mara mbili ya kile tulichonacho sasa. Tafsiri ya kitu cha namna hii ni kwamba Tanzania ya viwanda ile ambayo tunaiota inakuja zaidi, kwa maana sasa viwanda ambavyo vipo vitapata umeme wa uhakika, lakini umeme ambao utakuwa ni wa bei nafuu. Lakini ni fursa pia ya kuongeza viwanda vingine. Hiyo ni kwa ngazi ya juu, lakini kwa Mtanzania wa kawaida inaleta tafsiri gani? Bei ya umeme, umeme wa maji unazalishwa kwa bei ambayo ni nafuu sana, ni kwa unit ni shilingi 36 tu kwa unit moja. Kwa hiyo ina maana bei ya umeme itashuka na Mtanzania ataweza kukidhi mahitaji yake ya nishati na hata kupunguza vitu vingine kama kukata miti kwa watu ambao wanapikia mkaa. Ina maana wataweza kumudu kununua umeme ambao unaweza ukatumika kama nishati ya nyumbani.